Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Karibu sana nikuthabae na nikwambie kwamba Rich Media tunazungumza habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Sasa twende kazi, kile ambacho kimenileta hapa kuzungumza na wewe habari za ukweli na uhakika. Bwana, taarifa zimezuka na mizuka inaendelea kupanda. Tunafahamu kabisa hichi ni kipindi cha usajili, kuna mengi ambayo utasikia. Niko hapa kukwambia kwamba ama kukupa full package nzima story na usajili ambao Young Africans wameudhamiria hususa katika mwaka huu, na nikwambie kwamba Yanga wameamua kufanya makubwa kweli kweli. Sasa taarifa ambazo nimezipata hapa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kutimiza usajili wao ama wamekwisha kukamilisha usajili wao katika klabu ambayo inafanya vizuri hapa Tanzania, ikizungumzia klabu ya Young Africans. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, very fantastic kabisa, kile ambacho wamekifanya basi wamedeserve. Kwa siku ya jana wameshakwisha kuachiwa huru na shirikisho la mpira hapa Tanzania, hapa si jingine bali nazungumzia TFF. Barua hiyo inasema hivi, ngoja kwanza nikusomea. Amesema kwamba shirikisho la kimataifa wa mpira wa miguu FIFA limeiondolea Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wao Lazarus Kambole. Awali mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya NBC Premier League kwa kushindwa kumlipa ujira wake. Kambole alishinda kesi hiyo na Young Africans ilitakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa, lakini haikutekeleza uamuzi huo na kusababisha ifungiwe kusajili. Baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungulia Young Africans kufanya uhamisho wa ndani wa wachezaji. Clifford Malio Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF. Ni barua ambayo nimekwisha kukupa story kwa siku ya jana na full package ambayo imetokea, lakini pia ni kitu cha kushangaza kabisa kuona kabisa Yanga kuweza kufungiwa usajili huku Simba wamekuwa wakiwaongezea watu mikataba, lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakipewa thank you zao. According to afisa habari wa klabu ya Yanga, yeye amesema kwamba mambo yote ya usajili yataanza kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa ni kubwa kweli kweli, ambazo zimekuwa ni nzito katika ugao wa kimichezo. Bana, niko hapa kukupa na kukuthibitishia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kukamilisha usajili wao katika klabu ya Yanga. Unataka kufahamu pengine mchezaji upi ambao amekamilisha usajili katika klabu ya Yanga? Endelea kusalia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Sasa ngoja kwanza ni kufafanulie mmoja baada ya mwingine ambaye amekwisha kusign dili la klabu ya Yanga, klabu ambayo inafanya vizuri kweli kweli, klabu ambayo ni mabingwa wa kihistoria ambapo wamezidi sana kung'ara katika hatua ya hapa na pale. Bana, namba moja ambaye amekwisha kukamilisha usajili wake ni Jonathan Sowah. Bana, taarifa zimezuka kabisa toka dirisha dogo la usajili mwaka jana, tumekupa tetesi zake. Miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa special kwa Yanga ni kusana washambuliaji wengi, na umesema kwamba katika safu zao za washambuliaji basi watahitaji kuweka mambo sana kuwaleta watu ambao watakuwa ni msingi kweli kweli. Bana, taarifa zinazuka kweli kweli na safu za ushambuliaji zimekuwa kubwa, ambapo Prince Dube naye anahitajika kujiunga na klabu ya Yanga, huku Jonathan Sowah akiwa amekamilisha dili lake la Young Africans akitokea klabu ya huko mitaa ya Libya. So ni jambo ambalo jema kweli kweli. Mara baada ya kucheza amini, kabla ya kuchezea klabu hiyo ameitumikia klabu ya Medeama ya Ghana. Tunafahamu kabisa ubora wake ni miongoni mwa washambuliaji ambao wako very fast, lakini pia wamekuwa wakihitajika, lakini pia kitu ambacho wamekifanya basi wakiona goli hawawezi kucheka nalo, lazima waweze kutafuta matokeo ambayo yatakuwa ni very good kweli kweli, ambapo imekuwa ni baraka tele, ambapo tunafahamu kabisa Ubora wa Jonathan Sowah kipindi kile aliweza kutoka mabeki wengi sana, wengi wamekuwa wanaogopa kabisa, wanasema kwamba huyu ndio tishio lao. Jonathan Sowah aliweza kuwasumbua mabeki wengi, hususan katika beki ambao aliweza kumsumbua ni beki nikimzungumzia Ibrahim Bacca Amadi. So ni jambo ambalo ni jema kweli kweli. Namba 2 ni Prince Mpumelelo Dube. Bwana Prince Mpumelelo Dube, taarifa zimezuka kwa siku ya Ijumaa iliyopita aliweza kutuma hela kwa ajili ya kuvunja mkataba rasmi kabisa na kuhitaji kuwa huru chini ya waajili wake wa zamani, nikizungumzia timu ambayo inaongozwa na Yusuf Bakhresa. Hapa si nyingine bali naizungumzia Azam Football Club. So kwamba tunafahamu kabisa amekwisha kumalizana nao, ametuma ofa hiyo kuachiwa huru, lakini pia amekwisha kujiunga na klabu ambayo pengine ni ndoto yake na aliweza kupewa mabodyguard. Kama tunafahamu kabisa aliweza kushuhudia mabodyguard wa K4 Security waliweza kumlinda kipasavyo dhidi ya watu ambao pengine wanaweza wakamsumbua. Prince Dube bwana, binafsi bwana, yeye naona kabisa anaipenda Yanga moyoni kabisa, Yanga damdam. So ni jambo ambalo ni jema kweli kweli. According to Engineer Saidi amesema kwamba wachezaji ambao wadhawa watahakikisha kwamba kuwaacha katika klabu, kwamba hawa ndio nuru yao ama hawa ndio icon yao ya klabu ya Yanga. Tunafahamu kabisa Yanga bana wakiamua jambo lao bana, wanafanya kitu fulani basi wanaweza kukifanya na kitazama tunda kweli kweli. So ni jambo ambalo binafsi naweza nikasema kwamba ni jema kweli kweli. Ni taarifa ambayo nimepata hapa kwamba Prince Dube ameweza kukamilisha usajili wa klabu ya Yanga, ambapo amesema kwamba ataleta mapinduzi kipasavyo hususan katika soka la hapa Tanzania. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa ni nzito kweli kweli. Namba nyingine ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Bana, taarifa ziko nyingi kweli kweli. Kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake kwamba Clatous anaenda hapa, Clatous huyo hapa, yupo hapa, so niko hapa kukuthibitishia na nimepata taarifa kwamba Clatous Chota Chama amekwisha kusaini dili na klabu ya Yanga. Kwamba Clatous Chota Chama binafsi mwenyewe ameonekana kabisa anaipenda Yanga. Hata leo anasema kwamba Clatous Chota Chama ni kama biashara kwao. So wanaona kabisa huyu ni kinunuzi, kwamba Yanga Africans atakuja kuhakikisha kwamba ataweza kusaidia na Pacome Zouzoua katika eneo la mawinga. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa ni naweza kusema ni kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Bana, taarifa ambazo nimezipata hapa kwamba Prince Dube amekamilisha usajili, lakini pia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amekamilisha usajili na Jonathan Sowah amekamilisha usajili katika klabu ya Young Africans. Una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.